Naenda kwa mambo ya nani atatoa President William Ruto come 2027.
Nani, ngojea sana. Umesikia vile Ken amekuwa akiongea vile mlinyamaza. I need that silent, please. Endelea.
Kuna memba ambaye ameeleza ya kwamba kuna jirani yake amekufa kwa sababu ya kukosa kuhudumiwa kwa kukosa SHA. Na kila wakati serikali inaimbanga kwamba register na SHA, watu hatusikii. Register SHA, watu hatusikii. Sasa inafika mahali umekwama, umeenda hospitalini, ndio sasa unaanza kung'ang'ana, huna pesa. Ameconfirm huyo memba hakuwa na pesa na sasa ameenda kutibiwa. Tunawaambianga ya kwamba register SHA, na SHA una register na simu yako. Chukua simu yako, dial *147#, *147#, uende kwa weka ID yako. Kama hujawahi fanya kazi, kama hujawahi kuwa employed, itakutafutia ni pesa ngapi premium zenye utakana ulipe. Enda kwa lipa mdogo mdogo, kwa sababu wewe huwezi lipa mwaka mzima. Kulipa mdogo mdogo ni kulipa quarterly. Minimum ni shilingi 3600 per year. Una divide by 4. Unapata utakana ulipe shilingi 900 kwa miezi mitatu. Hiyo tu kitu rahisi hivi inakushinda, alafu itafika mahali unaanza kusema serikali ni mbaya. Mr. Speaker, saa hii watu wa upinzani wana enjoy ground. Unajua wakati paka haiko kwa nyumba, panya utawala. Saa hii panya zinachezea chezea tu hapo kwa nchi, na nimeona watu wako Nyamira, wako Kisii, wako kwa press conference, they are running against their shadows. Ruto ana wa mark time tu. Unajua Ruto ni kama pusi, ana wa mark time. Anaangalia wanaweza enda wapi, wanaweza fanya nini, wanasema nini. Ruto hatoki saa hii. Na hapo mahali ambapo wako ndiye ataenda tu, si ati ataenda mahali ingine. Hapo penye wako ataenda Kakamega, ataenda Bomet, ataenda Nyamira. Therefore, it is very easy for William Ruto to defeat this team. Lakini mimi nimeangalia vizuri, nimejua ya kwamba William Ruto 2027 hatoki. Therefore, mimi nataka kuambia President William Ruto, fanyia Wakenya kazi. Unajua hakuna haja tungoje miaka ingine 5 kazi haijafanyika Kenya hii, kwa sababu tulikuwa tunatarajia mtu fulani akuje afanye. President William Ruto, saidia shule. Wazazi wanalia mambo ya shule. School capitation is a problem in this country. Even if we are saying that William Ruto is not going home, yes, he is not going home. But we now have to tackle issues. We must tackle health problem in this country. Mr. Speaker, SHA is working, but there is no medicine in our hospitals. It is because KEMSA haidistribute drugs kwa hospitali zetu, na hospitali ambazo zinalindwa na counties, they are very corrupt. Corruption inafanya hospitali zetu hazipati madawa. Wale watu wafanyikazi wa counties na wale watu ambao ni madaktari wamefungua chemist ambapo dawa za ambazo za kazi ingie kwa hospitali za umma zinaenda kwa private chemists. Wanakutuma, na saa hii private chemists saa hii wamefungua hospitali ziko ndani. The national government under the Ministry of Health lazima wafuatilie clinics, chemist ambazo ziko na clinics ndani. Hawa ndio watu wanaharibia serikali yetu jina kwa sababu wamechukua dawa wamejiwekea. President William Ruto, toa makucha. Hata kama ni rafiki yako na anataka kukuharibia jina katika uongozi wako, tackle that person. Mambo ya siasa Kenya hii inafanya watu wanafikiria kwamba serikali yetu haifanyi kazi, lakini watu ambao wanashikilia President William Ruto ndio wanamharibia jina, ndio wanafanya Wakenya wanafikiria kwamba kazi haifanyiki. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza serikali kwamba kuna sekta mbili Kenya hii ambazo zinaumiza mwananchi na kila mwananchi zinamguzia. Sekta ya kwanza ni sekta ya elimu na sekta ya pili ni sekta ya afya.
Serikali lazima ichukue jukumu ya kulinda huyu Mkenya kutokana na magonjwa na iweze kumpatia elimu ambayo ni quality education. Thank you, Mr. Speaker.
Oria.